Tuelekee kule nchini Uganda ambako anaweza kwamba mfalme wa Buganda nchini humo Kabaka Ronald Muwenda Mutebi wa pili amesherekea miaka 25 akiongoza waganda wa Buganda hao. Mfalme huyo aliweza kupata nafasi hiyo mara baada ya rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni kurejesha tena utawala wa kifalme ambao ulikuwa umesitishwa katika taifa hilo tangu utawala wa Milton Obote. Mwanahabari wetu Kasim Kaira anaeleza zaidi.
Kabaka Ronald Muwenda Mutebi wa pili ametimiza miaka 25 akiongoza Baganda. Kusimikwa kwa Mfalme Mutebi au Ssaabasajja kama anavyoitwa hapa kulifuatia mazungumzo kadhaa kati ya Baganda na serikali ya Rais Museveni, na Julai 31, 93 ndoto ya Baganda wengi iliyozimwa mwaka 1966 ikaamshwa tena. Ni mfalme wa 36 wa Baganda, falme iliyo na zaidi ya miaka 1000. Maelfu ya watu wamehudhuria sherehe hii wakiwemo wageni rasmi 200 walioalikwa na mfalme mwenyewe. Mfalme ni alama ya umoja wa Baganda, hasa kama hazina ya mila na tamaduni. Kurudishwa kwa falme zaidi ya tano nchini Uganda sasa ilikuwa kwa makubaliano na serikali ya kati kwamba hawatojihusisha na siasa ili wawe taasisi za utamaduni tu. Lakini kwa Buganda ambayo ina hata bunge, Olukiiko na bajeti kubwa inayohudumiwa kidogo na fedha zinazotoka kwa kukodi majengo yake na serikali ya kati na kuwa na wawakilishi mikoa tofauti, mara kadhaa siasa imegongana na kuweka ufalme katika mgogoro na serikali. Labda kueleza sababu zilizosababisha kufutwa falme miaka iliyofuata uhuru, lakini haijazuia ufalme huu kujiendeleza, hasa kutoka kwa misaada ya wafuasi wa ufalme.
Tubeeranga abo bonna abalindiriko abayitira. Era abo abalina obuvunaanyizibwa ku nsimbi okuzituusa gye zisaanidde okulaga.
Baganda wana koo 52 na kaunti 18. Nguvu za Baganda zimeongezeka kutokana na vile ni rahisi sana mtu wa nje wa Buganda kuja kupokelewa na hata kukaa Buganda, na hivyo si ajabu kukuta hata watu wa asili kama ya Kihindi mfano kuwa wamekubaliwa kama Baganda maadama watimize vinavyoombwa. Wengine hata wameingia bunge lao kuwakilisha. Mfalme kila mwaka anahudhuria kuanzishwa kwa bunge na kikao cha mwisho kumaliza mwaka. Mgeni mkubwa aliyempokea mfalme wa Buganda ni mfalme wa kabila la Ashanti nchini Ghana, Otumfuo Osei Tutu wa pili. Uhusiano wa Buganda na Ashanti wa Ghana unarudia kwa mfalme wa Buganda wa 31 Danieli Basamulekere Mwanga wa pili aliyekamatwa Aprili mwaka 1899 na Waingereza wa koloni na kupelekwa uhamishoni kwenye visiwa vya Shelisheli ili kuzuia maandamano na vita dhidi ya wakoloni. Ni wakati huo huo mfalme wa 13 wa Asantehene Prempeh wa kwanza kutoka Ghana, naye mwaka 1901 alipokamatwa kufuatia vita na Waingereza na Ashanti vya Yaa Asantewaa, naye akapelekwa Shelisheli. Wafungwa hawa wawili walianzisha uhusiano uliofikia kilele leo kufuatia ziara ya Kabaka Mutebi nchini Ghana mwaka 2008 akialikwa na Asantehene. Kama kawaida, mfalme amepokea wageni wake kwa nyama. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.